Karibu tena. Wakulima wengi hujivunia sekta hii ya kilimo kwa sababu ya faida tele. Si hayo tu, kujiunga na vikundi mbalimbali wao huongeza maarifa kutoka kwa wakulima wengine. Ndiposa wahenga wakasema kisu hunoa kisu. Na kupanda mimea tofauti tofauti shambani kuna faida tele. Tizama ujionee.
Ukiwa mti wa mgongo wetu, kilimo kimegeuza maisha ya watu wengi. Si hilo tu, kwa kugeukia kilimo biashara wameweza kupata fedha za kujikimu kimaisha.
Mi pia imenisaidia sana kwa sababu mimi mwenyewe kwanza tuseme na watoto ambao wanasoma, zile pesa nikipata kwa hiyo biashara, hiyo pesa waga inanisaidia watoto wangu wanakula, wanavaa, wanaenda shule, alafu pia inanisimamia pia kimaisha.
Jambo hili ndilo lililofanya wakulima hawa wajiunge kwa kikundi kimoja. Kikundi kimewasaidia kupata mafunzo tele ya jinsi ya kufanya kilimo biashara na kupanda mimea tofauti tofauti na mifugo. Leo kikundi hiki kinafunzwa jinsi ya kupanda ndizi aina ya tissue culture banana na kuitunza.
Sasa ni kukata ile saka sasa. Sasa ndio hii. Na tunakata kwa maana hii ndizi haijamaliza miezi ngapi? 3. Sasa ukikata tunangoja miezi 3 imalize ili itoke ile tunawachilia. Sasa na unakatia karibu na mchanga. Ukimaliza kukata ndio sasa unaduga shimo katikati. Sasa hiyo shimo ndio tutaweka mafuta.
Hiyo ni mafuta ya taa.
Yeah. Sasa mafuta ya taa tumeweka. Sasa tunangojea ifurute. Sasa kimaliza miezi wiki 2 ndio sasa hiyo ndizi itakuwa imeoza. Sasa haitatoka tena.
John ni mmoja wa mwanakikundi anayejivunia mawaidha ya kikundi na watafiti. Mbali na kufuga ng'ombe wanaompa maziwa na mbolea kwa ajili ya mimea yake shambani, yeye pia ni mkulima hodari.
Nilisema niwe napanda vitu tofauti tofauti kwa sababu tuseme kama wakati kuna huu msimu wa mvua, kuna zile tuseme kama kuna zile watu wa style wakati wa mvua, na kuna zingine pia hata kama hakuna mvua bado zinafanya vizuri. Sasa nikasema mahindi nitakuwa napanda wakati wa mvua, lakini wakati wa kiangazi tuseme kama nimeshapanda zile ndizi, hata bora tu nimefanya ile time ambayo imetosha. Kama ni zile ndizi nitapata wakati wa mvua, zikishashika ndio hivyo, hata jua likiwaka bado zile mahindi zangu zitaendelea. Seme kama viazi, hizi viazi tamu pia nikishapanda wakati wa mvua, zikishashika hata kwa jua zinaendelea. Hata pia mihogo napanda wakati wa mvua, ile mvua hata ikiisha bado mihogo zangu zinaendelea. Sasa ndio nikapanga huo mpango sasa.
Vijana wengi hutoroka mashambani na kukimbilia mjini wakiwa na matumai ya kuajiriwa kazi maofisini. Wengi wao hupotelea kwa mambo mabaya baada ya kukosa ajira.
Mimi mwenyewe ningesema kama wale vijana wangekuja kwangu niwaonyeshe pale nilianzia na pale nipo saizi, ili wachukue wawe mfano kama kwangu. Wache kusema labda tu labda ati labda ende vibarua ama ende wakate kazi mjini, waangalie zile njia ambazo nimepitia, waache hiyo maisha ya kusema habari ya kuajiri, waanze kulima kama vile mimi mwenyewe nilianza kulima. Nikuwa mkulima mdogo na leo waga najivunia sasa mimi mkulima mkubwa.
John alikuwa na mawazo kama tu ya vijana wengi, lakini aliamua kujipiga moyo konde na kujizatiti shambani na kuwa mfano kwa vijana wenzake mbali na kuiruzuku familia yake.
Sana sana tuseme kama sasa wakati waga tunalima, kuna wakati labda tena mvua inanyesha sana, na mvua ikinyesha sana labda hujatayarisha ile shamba vile ilivyo, na sasa ikinyesha na lazima pia uende kwa shamba. Sasa unapata saa zile kuna sana sana mvua waga inanyesha wakati wa mchana na unastahili kuwa uko kwa shamba. Sasa wapata saa zile kuna kuwa na vitu kama hiyo, kuna kuwa na shida tofauti, kuna kuwa na shida mingi sana. Lakini sasa waga tunasema okay, kama ni hiyo mvua ikinyesha, kuna wakati ile pia itakuja isimame, ikishasimama ndio unaendelea na kazi yako.
Kwa muda mrefu sasa hatujakuwa na mvua ya kutosha. Basi wakati wa kiangazi kama huu, huwa vigumu kwa mimea kunawiri vizuri na kutoa mazao tele kutokana na uhaba wa maji.
Hivyo humlazimu mkulima kunyunyizia mimea yake maji, iwe atachota kwa mfereji ama kisima ili kuzuia mimea kukauka. Kunayo jinsi rahisi ya kuwapata maji kwa ajili ya mimea. Nyunyizia mimea yako maji wakati wa jioni kuanzia saa 12 hadi saa 3 asubuhi. Wakati wa jua kali, maji yatakauka haraka na kutofaidi mimea. Lakini maji haya yaliyo na sabuni baada ya matumizi nyumbani, mbona yatiwe jivu kabla ya kunyunyiziwa shambani?
Na sana wapata ukichukua ile maji namna hiyo itakuwa inadhuru zile mimea kwa labda sema kama ni ile maji ambayo umefulia nguo tayari na sabuni. Ile sabuni kupeleka mara moja kwa ile mimea itakauka. Ili ndio isikakauke lazima uweke jivu. Ukishaeka jivu ikilala ikishinda by jioni unaenda unapeleka kwa zile mimea zako.
Iwapo hujaanza kilimo biashara, basi wapitwa.
Watu wengi humwaga maji ya kufua nguo au kuosha vyombo chini. Leo umejionea kwamba maji haya yanaweza kutumiwa shambani kunyunyizia mimea. Je, ulijua kwamba jivu lina manufaa hivyo? Jivu hupunguza makali ya sabuni na hivyo maji haya ya kufua nguo hutumiwa kunyunyizia mimea baada ya kusuza nguo zako. Mapya kwangu.